Oya kaka.
Ah,
Bwana, nimeanza kukuita toka kule ndugu yangu. Vipi bwana?
poa.
Bwana, tuonane ndugu yangu.
Mimi nipo kaka, nipo.
Upo kaka? Bwana.
Eh.
Vipi tena, mbona tena misalaba mara kibarakashia? Sikuelewi ndugu yangu.
Ah.
Shida nini bwana?
Nilijua hili swali wewe utaniuliza kwamba kwa nini kibaragashia na kwa nini msalaba. Unajua sisi wengine tumezaliwa na wazazi wawili tofauti, umeelewa?
Ndio.
Yaani imani zao tofauti. Mama yangu mimi ni Mkristo na baba yangu ni Muislamu. Sasa na hii Kwaresima, yani tuseme kwamba kipindi hiki nimejikuta tu Kwaresima hapo hapo na Ramadhani hapo hapo. Kwa hiyo nimeona sasa ni bora baba asijisikie vibaya na mama naye pia asifanyeje, asijisikie vibaya. Kwa hiyo nikaamua niwe hivi kama unavyoniona.
Bwana, kweli dunia kweli imeisha. Kwa hiyo hapo blaza upo fresh kabisa.
Mimi niko sawa kaka, mimi niko sawa. Kwa sababu gani? Unajua maandiko yanasema hivi, waheshimu baba na mama yako. Hawakutenganisha, yani walisema waheshimu baba na mama yako ili uweze kupata siku nyingi na heri duniani. Alafu pia laiti kama baba yangu na mama yangu wote wangekuwa Waislamu, mimi ningekuwa Muislamu kaka. Ila na kama mama yangu pia angelikuwa baba Mkristo mama Mkristo, mimi ningekuwa Mkristo. Kuna muda yananichanganya, najiuliza hivi mimi ningezaliwa katika Uislamu tu, si ningekuwa Muislamu? Na kama ningezaliwa kwenye Ukristo tu ningekuwa Mkristo. Lakini sasa hizi dini tunarithi kwa wazazi au hizi dini inabidi sisi wenyewe tujitafute, tujue dini ya kweli ni ipi?
Baba, kwanza kwa hatua uliopiga, mimi acha tu nikupongeze na nikutakie tu mwezi wa Ramadhani mwema na Kwaresma mwema.
Asante. Mimi na vifunga viwili kwa wakati huu mmoja.
Baba, sijawahi kukutana na chuma kama wewe. Wewe baba ni chuma.
Kwa nini? Achana na hizo habari bana.
Bwana, mimi sijawahi kuona.